Ndugu wa Tanzania wenzangu na ndugu wananchi wa jimbo la Korogwe Vijijini, jana tumefuatilia taarifa iliyokuwa imetolewa na mkurugenzi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi ndugu Athumani Kihamia. Nieleze kusikitishwa sana na maelezo ambayo niliyasikia na wengi tumeyasikia. Kwa sisi tuliokuwepo eneo la tukio, mazungumzo yale yalikuwa ni ya uongo, uongo unaoudhi, uongo unaokera. Pengine ni thubutu kusema hata kama shetani alikuwa anasikiliza mazungumzo yale, shetani mwenyewe ninaamini aliruka na kushtuka pembeni na kusema, wacha nijifunze namna na staili mpya ya kusema uongo wa aibu namna ile. Tulikuwepo kama tulivyoeleza awali kwenye taarifa yetu toka saa 5 asubuhi. Kwenye video inayoonekana hapa siku ya Ijumaa tarehe 17, huyu afisa wa uchaguzi anayeitwa Samia Ghulam ndiye aliyemkabidhi mgombea wetu fomu ya uchaguzi na ndiye ambaye tulipata maelekezo kwamba tutarudisha kwake. Siku ya tarehe 20 tulipofika, tulimkuta Samia ofisini, akakataa kupokea fomu na akasema ameelekezwa azipokee fomu saa 10, akaondoka. Tukapanda tukaelekea kwenye ofisi ya mkurugenzi, tukafika, na hapo ndipo tulipofanyiwa tukio la kujaribu kupora fomu ya mgombea wetu, tukio ambalo halikufanikiwa. Tukaingia ofisini, hakuwepo mkurugenzi wa halmashauri. Msaidizi wake akatueleza kwamba mkurugenzi aliyekuwepo hapo awali ni kati ya wale ambao walikuwa wameenguliwa na rais kwenye uteuzi huu mpya uliofanyika. Nikaomba namba yake nikapewa, anaitwa Dr. George Nyaronga. Nikazungumza naye akaniambia ni kweli ameondolewa pale, hayupo ofisini tena. Ninashangaa sana, alijieleza kwa marefu sana, akajieleza yeye ni mtoto wa mjukuu wa askofu, atahakikisha anatenda haki, na akatuambia yeye mwenyewe kwamba mkurugenzi mpya amewasili Korogwe siku hiyo na kwamba hayupo ofisini, yupo ofisi ya mkuu wa wilaya. Akaniambia majukumu yote ya kurudisha fomu yapo kwenye mikono ya afisa aliyemtambulisha kwetu kama Bi Samia. Aliyazungumza maneno hayo George Nyaronga aliyekuwa mkurugenzi wa halmashauri ile. Tukakaa pale pale ofisini kwa mkurugenzi na picha zinaonekana hapo, mgombea wetu akiwa ofisini pamoja na wasaidizi waliokuwa wamemsindikiza. George Nyaronga alizungumza na mimi akionyesha kwamba yeye ni mwadilifu, mtoto wa askofu, atasimamia haki. Wakatueleza kabisa mkurugenzi mpya hayupo. Huyu ndugu anayeitwa Kebwe tulieleza kwamba daftari tulieleza kwamba hayupo. Sasa kama walikuwa wamemficha chooni, kama walikuwa wamemficha store, kama walikuwa wamemficha wapi, lakini sekretari wake, maafisa wote na Nyaronga mwenyewe alitueleza hayupo pale kwenye jengo la halmashauri, na kwamba aliyetakiwa kuzipokea fomu za uteuzi alikuwa ni Bi Samia Ghulam. Kwa hivyo wote tuliendelea kuwepo pale tukimsubiri huyo ambaye anatakiwa apokee fomu. Athumani Kihamia, tumeongea simu mimi na wewe saa 10 kasoro 5, kwa mdomo wako ukaniambia kwamba okay, this is a crisis, kwa sababu anayetakiwa kupokea fomu hayupo. Hayupo. Kulikuwa kuna shida gani sisi kama mkurugenzi yupo tumkabidhi fomu? Hakuna jambo jipya, hakuna jambo geni, hakuna jambo jipya, hakuna magic yoyote. Kama fomu alitakiwa kupewa mkurugenzi tungempa, angekuwepo pale tungempa. Tulikuwepo wagombea wa vyama vyote, akiwemo mgombea wa Chama cha Mapinduzi, wote tulikuwepo pale tukiwa tume fallen up kwenye ofisi ambayo ndiyo tulitakiwa tukabidhi fomu. Ofisi ya mkurugenzi mle ndani aliyetakiwa kuwepo kama mkurugenzi wa halmashauri hakuwepo ofisini. Sasa uongo huu unatukwaza sana, na mkurugenzi Kihamia kwenye maelezo yake anajaribu na kujitahidi kuchukua a calm pose, aonekane kama yuko very sober, lakini ukiread coordinates points Kihamia hayuko sober. Mazungumzo haya anayazungumza akijua anasema uongo. Alizungumza na mimi kwa njia ya simu akaniambia kwa mdomo wake kwamba there is a crisis, anayetakiwa kupokea fomu hakuwepo mpaka saa 10. Kama walikuja baadaye saa 10:30, muda ambao mgombea Chama cha Mapinduzi aliondoka, Basi jambo hili linathibitisha kwa wazi kwamba kitendo hiki kilikuwa ni kitendo cha hila, kimepangwa kwa makusudi na kimewaondolea watu wa Korogwe fursa yao ya kuchagua mwakilishi wanayemtaka. Jambo hili limetukwaza, jambo hili limetukera, lakini jambo hili limekuwa ni tusi kwa wananchi wa Korogwe kulazimishiwa kitu ambacho hakikuwa wamekistahili. Watu wa Korogwe, they deserve something better. Wanahitaji jambo zuri na sio reject ya kuletwa namna hii kwa kulazimishiwa. Tumesikitika na tumeumia sana na watu na wananchi wa Korogwe kwa kunyimwa fursa yao ya halali kabisa. Tumesikitishwa sana na kitendo hiki cha hila na uongo wa wazi kabisa, wa wazi kabisa, wa uongo wa kudanganywa. Mpaka saa 10 kamili mkurugenzi hakuwepo, wala huyo afisa ambaye ndiye tuliyejulishwa na mamlaka zote kwamba yeye ndio anatakiwa kupokea fomu hizi. Huu ni uongo uliotengenezwa wa kutaka kuhalalisha tendo hili la uhuni la kusababisha eti mgombea wa Chama cha Mapinduzi apite bila kupingwa.